Nawakumbusha tu nyumba ni za Mama Dangote, ni maneno ya Esma Platnumz, ambapo dada wa msanii nguli kutokea hapa bara la Afrika Diamond Platnumz anayejulikana kwa jina la Esma Platnumz anadai kwamba halazi damu kaamua kumjibu Baba Levo baada ya juzi kusema nyumba alizonunua Diamond Uingereza na Marekani ni za Zuchu pia, ila hii familia kwa kudai kwamba zile nyumba anawakumbusha kwamba ni za Mama Dangote sio za mtu yoyote. Hii alikuwa anaweza kuijibu kauli ambayo aliweza kuzungumza Baba Levo baada ya kusemekana kwamba Diamond Platnumz amenunua nyumba Uingereza, lakini nyumba nyingine amenunua Marekani na yupo mbioni kuweza kuhamia kwenye hizo nchi pamoja na meneja wake Salama SK, huku akidai kwamba hizo nyumba alizonunua ni za mama yake wa kufikia wakambo ambaye anajulikana kama Zuchu. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye vyombo vya habari zidai kwamba Diamond Platnumz anataka kuhamia kunako nchi ya Uingereza na taratibu zote zimeweza kufanyika na huko ndiko ambapo atafanya kila kitu kwa ajili ya masuala yake ya kimuziki na biashara nyingine, lakini nyumba nyingine ikadaiwa kwamba ipo Marekani. Baadaye Baba Levo akadai kwamba nyumba hizo alizonunua ni za Zuchu. Baadaye ndipo ambapo Esma akaweza kumjibu kwa kudai kwamba anawakumbusha wote ambao wanahisi kwamba nyumba za Diamond Platnumz ni za mtu, basi kitu ambacho hakijui ni kwamba zile nyumba zote na mali alizonazo Diamond Platnumz ni za mama yake Bi Sandra ambaye kwa jina la maarufu anaitwa Mama Dangote. Kwa mjibu wa Esma anadai kwamba nawakumbusha tu nyumba ni za Mama Dangote, sio za mtu mwingine. Ni maneno ambayo aliweza kuyazungumza Esma Platnumz, dadake wa damu wa Diamond Platnumz. Ikumbuka kwamba imekuwa kuna kawaida ambayo watu maarufu na watu mashuhuri wamekuwa wakiandikisha majina ya mali wanazozimiliki na vitu vingine vya thamani wanavyomiliki kwa majina ya mama yake, akiwemo Achraf Hakimi, mchezaji wa PSG ambaye naye alionyesha nia ya kufanya hivyo na ndiye ambaye aliwafundisha watu wengi kwamba mali ukitafuta wanaandika jina la mzazi wako, sio la kwako. Hivyo kama ukikutana na mashtaka yoyote, basi unakutwa huna mali yoyote.